Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa na kuomba hoja ya kwamba bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa kazi kwa mwaka wa fedha 2019-2020 na mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba taarifa yangu yote, hotuba yangu yote ambayo ina peji 418 iweze kuingia katika kumbukumbu za bunge kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa kunipa afya na uzima, kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao madhubuti ambao umekuwa dira katika utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi Naibu Spika, Mheshimiwa Spika wetu pamoja na wenyeviti wote wa Bunge kwa umahiri wenu katika kuliongoza muhimili wa Bunge kwa staili ya kipekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Johnson Samson Kiza, mbunge wa Bukoba Vijijini na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, na wajumbe wote wa kamati hiyo kwa mchango wao mkubwa katika kuchambua mpango wa bajeti wa Ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Kamati hii ilijadili makadirio ya mapitio na matumizi ya Ofisi ya TAMISEMI na kuyapitisha kwa kauli moja. Mheshimiwa Spika, aidha kamati imekuwa ikitoa ushauri ambao umesaidia kuboresha utendaji wa kazi ya Ofisi ya Rais katika kipindi chote kwa lengo la kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 15 Januari 2020 bunge lako tukufu limpoteza Mheshimiwa Rashid Ajal Akbar, alikuwa mbunge wa Newala Vijijini. Naungana na wenzangu wote kutoa pole kwa bunge lako tukufu, familia ya marehemu na ndugu wote walioguswa na msiba huo. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020, naomba kutoa maelezo mafupi kuhusu Ofisi ya TAMISEMI iliyotekeleza kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kipindi cha miaka minne kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne Ofisi ya TAMISEMI imesimamia ujenzi na ukarabati wa hospitali za wilaya 90, za halmashauri 98, vituo vya afya 433 na zahanati 368. Aidha, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umekuwa wa uhakika kwa asilimia 92. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne kuanzia Desemba 2015 hadi Februari 2020, serikali imetumia jumla ya shilingi trilioni 1.01 kugharamia mpango wa elimu bila ada. Kwa upande wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari, serikali imejenga na kusimamia vyumba vya madarasa 19,808, maabara 227 zimejengwa, shule za sekondari 1258 zimepatiwa vifaa vya maabara na matundu ya vyoo 7922 yamejengwa na shule kongwe takriban 73 za sekondari zimekarabatiwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne Ofisi ya TAMISEMI imesimamia ukarabati na ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 74,940.06, madaraja 232 na makaravati 7168 yamejengwa katika maeneo mbalimbali na kukamilika. Mheshimiwa Spika, serikali imejenga majengo ya utawala 86 ya ofisi za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2015-2016 hadi 2019-2020, halmashauri ziliishiwa kukusanya jumla shilingi trilioni 2.99. Hadi Februari 2020 makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri yalikuwa shilingi trilioni 2.54 sawa na asilimia 85 ya lengo. Aidha, shilingi bilioni 93.3 imewezesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo isiyokuwa na riba. Mheshimiwa Spika, shughuli za maendeleo zimetekelezwa na Ofisi ya TAMISEMI na taasisi zilizo chini ya Ofisi ya TAMISEMI na mamlaka ya serikali za mitaa katika kipindi cha miaka minne zimegharimu jumla shilingi trilioni 6.31 katika kipindi hicho.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI imebuni, kusanifu, kujenga miundombinu na mifumo ya TEHAMA inayotumika katika maandalizi ya bajeti na mpango, ukusanyaji wa mapato na matumizi, usimamizi wa fedha za umma na utawala bora. Mifumo hii imechangia katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, usimamizi wa fedha za serikali, kupunguza gharama za mawasiliano na uendeshaji wa ofisi. Mheshimiwa Spika, taarifa ya utekelezaji wa shughuli za Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/2020, Ofisi ya TAMISEMI na taasisi zake, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa iliidhinishiwa kukusanya maduhuli ya mapato ya ndani yenye jumla shilingi bilioni 802.6. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 36.46 ni za Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake. Shilingi milioni 213.3 ni za mikoa na shilingi bilioni 765.48 ni mapato ya ndani ya mamlaka serikali za mitaa. Aidha, hadi Februari 2020 jumla shilingi bilioni 491.59 zimekusanywa sawa na asilimia 61.28 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/2020 Ofisi ya TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ziliidhinishiwa jumla shilingi trilioni 6.2 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake. Katika fedha hizo shilingi trilioni 3.81 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 707.5, bilioni 707.95 ni matumizi mengineyo na shilingi trilioni 1.69 ni miradi ya maendeleo. Hadi Februari 2020 shilingi trilioni 3.89 zilikuwa zimepokelewa sawa na asilimia 62.59 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Februari 2020 jumla ya shilingi trilioni 3.36 sawa na asilimia 61 zilikuwa zimepokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha zilizopokelewa shilingi trilioni 2.87 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 494.96 ni fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa shughuli zilizofanyika, Ofisi ya TAMISEMI imefanya shughuli zifuatazo katika hadi tulipofika mwezi Februari 2020. Moja, kununua mashine za electronics yani POS 7227 na kuzigawa katika halmashauri zote katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mbili, kukamilisha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo Chama cha Mapinduzi kilipata ushindi wa wastani wa asilimia 99.9 kwa nafasi zote zilizoshindaniwa. Tatu, kusimamia utoaji wa mikopo ambapo hadi Februari 2020 mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 25.38 sawa na asilimia 33.3 zilishatolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kupitia kampeni ya mkoa wetu viwanda vyetu, viwanda vikubwa vya kati na vidogo na vidogo sana 4876 vilikuwa vimeshakamilika. Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara 1,551,126 walipatiwa vitambulisho vya ujasiriamali. Vibali 11,737 vya ujenzi vimetolewa hadi Februari 2020 ikilinganishwa na vibali 2425 vya ujenzi vilivyotolewa hadi Februari 2019. Mafanikio haya makubwa yametokana na mwongozo mpya uliotolewa ambapo kwa sasa kibali kinatolewa ndani ya siku 7 ikilinganishwa na siku 180 zilizokuwa zikitolewa hapo awali. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miradi mkakati unaendelea katika maeneo halmashauri ya Ruangwa, Chato, Kakonko na Nyumbu, Ilemela, Ubungo, Kinondoni, Ilala, Moshi, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na halmashauri ya mji wa Tunduma, Maswa, Momba, Songwe, Buhigwe, halmashauri ya manispaa ya Morogoro na halmashauri ya mji wa Kibaha. 8. Mheshimiwa Spika, jumla ya magari 155, pikipiki 484 na baiskeli 2689 zilinunuliwa kwa ajili ya viongozi na watendaji wa ngazi mbalimbali katika ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri na tarafa hadi ngazi ya kata kwa lengo la kuboresha usimamizi na utendaji wa kazi. Matumizi sahihi ya EPICA na mifumo mingine ambayo ya ukusanyaji wa mapato, ambapo katika kipindi cha miaka minne kuanzia mwaka 2015 usimamizi wa fedha za umma umeimarika kutoka kuongezeka kwa halmashauri zinazopata hati zinazoridhisha toka asilimia 81 mwaka wa fedha 2015-2016 hadi asilimia 95 kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Hati zenye mashaka zimepungua kutoka asilimia 19 katika mwaka wa fedha 2015-2016 hadi asilimia 5 katika mwaka wa fedha 2018-2019. Mheshimiwa Spika, kuendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi waliokiuka sheria na kanuni za taratibu za utumishi wa umma, ambapo kwa kipindi kuanzia Julai mpaka Februari 2020 jumla ya watumishi 26 wamechukuliwa hatua mbalimbali za kinidhamu. 11, tumefanikisha ujenzi wa ofisi ya TAMISEMI makao makuu kwa utaratibu wa force account katika eneo la mji wa Mtumba kwa kupunguza gharama kutoka mradi wa wastani wa shilingi bilioni 3.6 ambapo mkandarasi angetumika mpaka bilioni 1.5. Viongozi wakuu 6 Pamoja na wakurugenzi na watendaji mbalimbali wapatao 100, wote wamepata sehemu ya kufanyia kazi. Tumekamilisha ujenzi wa ofisi ya TARURA makao makuu katika mji wa serikali eneo la Mtumba kwa gharama ya shilingi bilioni 2.1 kwa kutumia utaratibu wa force account, na hivi sasa tumeokoa takriban shilingi milioni 552.64 kwa mwaka ambazo zilikuwa zikitumika kwa ajili ya kulipia kodi ya pango. Mheshimiwa Spika, tumeendelea na ujenzi wa majengo ya utawala na nyumba za viongozi katika za mikoa, wilaya, halmashauri, tarafa katika maeneo mbalimbali yaliyoainishwa ambayo yote yanapatikana katika kitabu changu cha bajeti. Mheshimiwa Spika, tumeendelea kusimamia ujenzi wa hospitali za halmashauri 71 na kuanza ujenzi wa hospitali mpya 27 za halmashauri. Tumeendelea na zoezi la ujenzi wa vituo vya afya 81 katika halmashauri mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kupunguza msongamano wa wagonjwa katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma ya afya. Tumefanya ununuzi wa madawa na vifaa ambao umeendelea katika maeneo mbalimbali, mapambano dhidi ya malaria, ukimwi, kifua kikuu na masuala yote ya ustawi wa jamii yote yamepewa kipaumbele katika kipindi hichi cha mwaka wa fedha. Tumeainisha na kuviandaa vituo vipatavyo 182 kwa ajili ya kuwatenga na kuwahudumia washukiwa na watakaothibitika kuwa na ugonjwa wa korona. Vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, tumetambua hoteli na hosteli zitakazotumika katika kutenga wageni na wenyeji wataoingia nchini ili kuzuia kuenea kwa virusi vya ugonjwa wa korona. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia kwa mwaka 2016 hadi 2020, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hichi tulichokifanya kwa kipindi cha miaka minne, uandikishaji wa rika lengwa la watoto wa darasa la elimu ya awali wameongezeka kutoka wastani wa asilimia 45 mwaka 2015 hadi asilimia 86.2 mwezi Machi 2020. Maboma 364 ya nyumba za walimu yaliyokuwa yamejengwa kwa nguvu za wananchi sasa tumeyakamilisha. Shule nne za mfano ambazo tumejenga katika mkoa wa Dodoma, Geita, Mtwara pamoja na Kigoma ambayo imegharimu shilingi bilioni 2.82 tumezikamilisha na tumejenga. Shule ya msingi Mwisengwe ambayo shule ambayo baba wa taifa alisoma hapa iliyopo halmashauri ya manispaa ya Musoma imefanyiwa ukarabati mkubwa kwa jumla shilingi milioni 706. Jumla ya wanafunzi bilioni 1,531,120 sawa na asilimia 91.9 walifaulu mtihani wa upimaji wa darasa la 4 kati ya wanafunzi milioni 1,665,863 waliofanya mtihani huo. Ufaulu wa mtihani wa darasa la 7 umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 57 tulipokuwa mwaka 2015 hadi asilimia 81.5 kwa mwaka 2019. Jumla ya matundu ya vyoo 2601 yamejengwa kwa gharama shilingi bilioni 2.87 na mabweni 253 yamejengwa kwa gharama shilingi bilioni 8.22. Ujenzi wa nyumba za walimu 153, majengo ya utawala 64 na ujenzi wa daharia 55 kwa gharama shilingi bilioni 10.96 umefanyika. Ukarabati wa shule za sekondari kongwe 9 umeendelea kwa gharama shilingi bilioni 6.71. Aidha, katika kipindi cha miaka minne jumla shule kongwe 73 zimekarabatiwa kati ya shule 89 kwa gharama shilingi bilioni 84.3 hadi Februari 2020. Ukarabati huu wa shule umewezesha kusaidia uboreshaji wa mazingira ya kujifunzia na kufundishia pamoja na idadi ya wanafunzi kuongezeka. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 69.8 mwaka 2015 hadi asilimia 80.65 mwaka 2019. Na kwa upande wa mtihani wa taifa wa kuhitimu kidato cha 6 katika mwaka 2019 jumla ya wanafunzi 78,666 sawa na asilimia 98.6 ya wanafunzi 79,770 walifanya mtihani huo na kufaulu. Mafanikio haya makubwa yametokana kwa kiasi kikubwa kwa juhudi kubwa ya serikali ya awamu ya 5 kwa kushirikiana na wananchi wake. Mheshimiwa Spika, katika suala la michezo, ofisi ya TAMISEMI imeratibu na kusimamia michezo katika shule za msingi na sekondari kuanzia ngazi ya shule mpaka ngazi ya taifa. Mashindano ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA yamefanyika katika mkoa wa Mtwara katika mwaka huu. Mheshimiwa Spika, mashindano haya yamekuwa chachu ya ukuzaji na kuibua vipaji vya watoto wetu wenye umri mdogo, ambapo mfano timu yetu ya UMISETA Copa Coca-Cola Tanzania ilifanya kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola Africa yaliyofanyika mwaka 2019 nchini Kenya na kutoa ubingwa wa Afrika kati ya nchi 11 zilizoshiriki mashindano hayo. Wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Mheshimiwa Spika, wakala wa barabara vijijini na TARURA hadi Februari 2020 TARURA ilikuwa imekamilisha matengenezo ya jumla ya kilomita 4998.6, madaraja 57 na makalavati 2238 kwa gharama ya shilingi bilioni 154.19. Pia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami chenye urefu wa kilomita 64 kwa fedha za ndani katika halmashauri 64 kwa gharama ya shilingi bilioni 63 unaendelea.
Mheshimiwa Spika, hata hivyo, mvua nyingi zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha uharibifu wa miundombinu wa barabara za mijini na vijijini. Aidha, TARURA inaendelea kufanya matengenezo katika maeneo korofi katika kipindi cha mvua ili barabara hizo zilizoharibika ziweze kupitika. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara katika mji wa serikali katika eneo la Mtumba zenye urefu wa kilomita 40. Kati ya barabara hizo, barabara zenye urefu wa kilomita 11.2 zitakuwa za njia 4 zitakapopitisha magari mawili kila upande. Pia tutajenga barabara za watembea kwa miguu, barabara za baiskeli, vituo vya abiria 50, taa za barabarani 769, taa za kuongozea magari na mifereji ya zege ya mvua yenye urefu ya maji ya mvua yenye urefu wa kilomita 98. Mradi huo mkubwa umeanza kutekelezwa Februari 2020 kupitia mkandarasi China Hainan International Group, yani Chiko, ambapo mradi huo umepangwa kukamilika katika kipindi cha miezi 18, utagharimu shilingi bilioni 89.13. Mheshimiwa Spika, kupitia mradi wa uendeshaji wa miundombinu katika uboreshaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam DMDP katika mwaka wa fedha 19/20 jumla ya kilomita 47.59 za barabara za lami, masoko 6, vizimba 33, vituo vya mabasi viwili, kituo cha afya Buza na kiwanja cha mpira katika jiji la Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 85.69 umeendelea. Kwa upande wa mradi wa mji mkakati TSP na GGSP katika miji 18, hadi Februari 2020 TARURA ilikuwa imepokea jumla shilingi bilioni 213.05 kwa ajili ya barabara za lami, ujenzi wa mifereji mikubwa ya maji ya mvua, ujenzi wa madaraja ya wenda kwa miguu, ujenzi wa masoko ya kisasa matano ambayo ilikuwa soko la Dodoma, soko la Mtwara, soko la Morogoro, soko la Iringa na soko la Njombe, vituo vya mabasi 6 ikiwemo stendi kuu ya mabasi ya Dodoma, ununuzi wa malori 10 ya kubebea taka ngumu na maandalizi ya mpango kabambe yani General Planning Scheme GPS katika miji 10. Taasisi zilizoko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Spika, ofisi ya TAMISEMI kupitia taasisi zake zingine zikiwemo wakala wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART, Tume ya Utumishi wa Walimu, Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, Shirika la Elimu Kibaha, Shirika la Masoko Kariakoo na Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa imefanikiwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa kipindi hichi cha mwaka wa fedha 2019-2020. Hakika tunajivunia mafanikio makubwa hayo yaliyopatikana kwa kipindi chote tangu serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani. Mpango na makadirio ya matumizi ya kawaida ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021, Ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi zake, mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa imepanga kutekeleza mambo yafuatayo. 1. Kuendelea na usimamizi wa shughuli za utawala bora D by D, uratibu ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya utawala ya mikoa, wilaya, halmashauri mpya na za zamani ambazo hazina majengo ya utawala zikiwemo halmashauri 30 ambazo zimeelekezwa na serikali kuhamia katika maeneo yake ya utawala. 2. Kufanya matengenezo ya barabara za wilaya, vijijini na mijini zenye urefu wa kilomita 23,175.11. 3. Ujenzi na ukarabati wa madaraja 80, makaravati 2052 na mifereji yenye urefu wa kilomita 79.9. Kufanya ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 55.3 kwa kiwango cha lami na ukarabati wa kilomita ukarabati na ujenzi wa kilomita 321 kwa kiwango cha changalawe. Kukamilisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 47.59 kwa kiwango cha lami chini ya mradi wa DMDP. Kuanza ujenzi wa barabara ya Nzasa Kilungule Buza, Ulongoni Bangulo Kinyerezi na Magomeni Mapipa mpaka Urafiki. Kuanza ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 11.7 kwa kiwango cha lami katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Kukamilisha ujenzi wa masoko 6 ya Kilakala, Kigilagila, Bombom, Minazi Mirefu, Mbagala na Bwawani. Kuanza utekelezaji wa mradi katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara kwa kiwango cha lami katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Morogoro, Rukwa, Katavi, Songwe, Tanga, Pwani, Dodoma, Mtwara, Ruvuma na Lindi. Kuanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi mpya ujulikanao kama Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness katika halmashauri 45 za majiji, manispaa na miji. Kuanza ujenzi wa ofisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu jijini Dodoma, kujenga ukumbi wa mihadhara yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 250 katika kampasi ya Hombolo, kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali ya Tumbi, kufanya ukarabati wa miundombinu chakavu katika maeneo mbalimbali ya shirika la masoko Kariakoo ili kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, kuendelea na ujenzi wa soko la jumla katika eneo la Mbezi Beach Makonde, kujenga wodi 3 katika kila hospitali zote 67 za halmashauri zinazoendelea kujengwa, Kuendelea na ujenzi mpya wa hospitali 27, kuanza ujenzi wa zahanati 3 katika kila halmashauri. Kwa hiyo hii ni message kwa wabunge, kila halmashauri tutakuwa na ujenzi wa zahanati 3 kila halmashauri. Ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali 67 za halmashauri zinazo ili kuziwezesha ziweze kutoa huduma. Kukamilisha ujenzi wa maboma vya nyumba ya madarasa katika shule za msingi kwenye halmashauri zote 184. Tunaenda kujenga maabara zisizopungua 7 katika kila halmashauri kwa ajili ya masomo ya sayansi. Mheshimiwa Spika, kila halmashauri tunaenda kujenga maabara zisizopungua 7 za sayansi kila halmashauri kwa ajili kuwezesha masomo ya sayansi. Mheshimiwa Naibu Spika, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo nilikuwa katika kitabu changu. Sasa naomba niwashukuru Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kukushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika wetu na mwenyekiti wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wanabunge wote wa Tanzania kwa uongozi imara katika kutekeleza shughuli zake. Vile vile nashukuru sana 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 kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Johnson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, mwenyekiti wa kamati na makamu wake mwenyekiti, makamu mwenyekiti mama yetu Mwanne Mchemba, mbunge wa viti maalum, kwa kazi nzuri sana ya kuisimamia kamati ya TAMISEMI na kazi mahiri iliyofanywa na wajumbe wa kamati haya ndani ya miaka 4. Maoni na ushauri wao yametusaidia kuleta mageuzi makubwa yaliyotokea katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji huduma katika mamlaka za serikali za mitaa. Ndio maana tunasema TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya TAMISEMI inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa wadau wote wa maendeleo kutoka mashirika ya kimataifa na kitaifa katika utekelezaji wa programu, miradi na shughuli mbalimbali katika ofisi ya TAMISEMI, mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Ofisi ya TAMISEMI itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii ili kuboresha utoaji huduma na kupunguza umaskini kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, napenda kutambua mchango mkubwa wa viongozi wenzangu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya TAMISEMI. Kipekee nimshukuru manaibu wangu ndugu yangu Kandege, mbunge wa Kalambo, na ndugu yangu Peter Mwita Waitara, mbunge wa Ukonga, kwa msaada mkubwa walionipatia katika kutekeleza majukumu ya ofisi ya TAMISEMI. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu Mhandisi Joseph Nyamuhanga, Naibu Katibu Mkuu Dorothy Gwajima na mwenzie Gerard Mweri, pamoja na Katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Bibi Winfrida Lutandula. Aidha, nawashukuru wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi zilizo chini ya ofisi ya TAMISEMI, wakurugenzi katika ofisi ya TAMISEMI na wakurugenzi katika mamlaka ya serikali za mitaa, wananchi wote kwa ujumla, maafisa tarafa na watendaji wa kata kwa kufanya kazi ya pamoja iliyotufikisha hapa tulipofikia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii pia kushukuru viongozi wenzangu katika ofisi ya Rais wakiongozwa na Waziri Mkongwe Seneta, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika mbunge, na Mheshimiwa Dr. Mary Mwachechu Manjera, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kwa ushirikiano mzuri. Aidha, nawashukuru sana Dr. Ryan Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na Naibu Katibu Mkuu ndugu yangu Dr. Francis kwa ushirikiano wanipa. Napenda pia kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu wote wakiongozwa mkuu wa kazi dada yangu Jenista Mhagama hapa kwa kazi kubwa wanayofanya, kwa ushirikiano wanipa katika kipindi chote cha miaka 4 kutekeleza majukumu ya ofisi ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Kisarawe kwa ushirikiano walionipa katika kutekeleza majukumu yangu ya kitaifa. Ninawaahidi kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zangu zote ili kuboresha utoaji wa huduma wa kiuchumi na kijamii. Aidha, naishukuru sana familia yangu kwa uvumilivu muda wote walipokuwa mbali nami katika kutekeleza majukumu haya ya kitaifa. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 ofisi ya TAMISEMI, taasisi hiyo chini ya ofisi ya TAMISEMI, yani mikoa 6 na halmashauri 185 inaomba idhini ya kukusanya maduhuli ya mapato ya ndani ya shilingi bilioni 860 milioni 683 49,427. Makusanyo hayo yanatokana na mauzo ya vifaa chakavu, nyaraka za zabuni, faini mbalimbali, ada za wanafunzi, marejesho ya masurufu na mishahara na kodi za ushuru mbalimbali zilizotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa kulingana na sheria yetu ya sura namba 290.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020/2021 jumla ya shilingi trilioni 7 19 bilioni 800 milioni 353 elfu kwa ajili ya ofisi ya Rais fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2, mafungu 26 mikoa ikijumuisha halmashauri zote 185. Mheshimiwa Spika, kati ya fedha hizo zinazoombwa shilingi trilioni 4 729 bilioni 880 milioni 457 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida inayojumuisha mishahara ya shilingi trilioni 3 878 bilioni 738 milioni 58 elfu na shilingi bilioni 851 142 milioni 399 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, jumla ya shilingi trilioni 2 289 bilioni 919 milioni na 896 elfu zinazoombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 296 bilioni 949 milioni 390 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 992 990 milioni 506 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba hii yangu, yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ofisi ya TAMISEMI, taasisi, mikoa na mamlaka zote za serikali za mitaa ambayo ni sehemu ya hotuba yangu hii. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia kwenye tovuti ya ofisi ya TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu, lakini niwakumbushe waheshimiwa, tujitahidi sana kukumbuka sehemu tunazokuwa tumekaa siku yetu ya kuingia bungeni ili kupunguza yale ambayo wote tunayafahamu yanayoendelea. Na kwa namna hiyo hiyo nitoe fursa kwa